No, kwanza kama unavyojua tuko kwenye ziara ya kutathmini miradi mbalimbali ya UVICO 19 ambayo ni miradi ya elimu na miradi ya afya, na kuna miradi ya tuzo zile, na sasa tumechanganya katika ziara yetu hiyo na miradi ya maji ambayo tumepitia miradi mbalimbali kuangalia utekelezaji wake. Kama unavyojua kwenye jamii yetu ya Watanzania swala la maji ni swala gumu kidogo na ni swala la kipaumbele. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amelizungumzia sana na amempa kazi mahususi waziri wetu Juma Aweso la kuhakikisha kwamba tatizo la maji linapungua kwa kiasi kikubwa kwa Watanzania walio wengi. Na kwa sababu ya upana wa Tanzania na ukubwa wake, watu wa wizara tunashirikiana nao katika kuwa tunafuatilia ili kuhakikisha kwamba na sisi tunaona utekelezaji wa miradi kama hivi. Kwa hiyo kama leo hapa tumekuja Korogwe kuangalia mradi wa hapa, jana tulikuwa Handeni DC, tulikuwa tunaangalia hii miradi mbalimbali kwa kila halmashauri, na tuseme tu kwamba kwa upande wa Tanga peke yake tuna miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 6 na miradi mbalimbali ya maji katika package hii. Kwa ni miradi mingi. Huu mradi wa hapa Korogwe peke yake una kama milioni 660 na unakwenda kuwafikishia maji watu wa hapa Old Korogwe na watu wa Darajani pale. Sasa huu ni mto Pangani na ni mradi kama watano au wa sita mto Pangani tangu kule unapoanzia nyumba ya Mungu. Na watu wenye matumizi na mto Pangani wanazidi kuongezeka kila siku kwa sababu Watanzania tunaongezeka kuzaliwa. Kwa hiyo labda wito wangu tu ni huu kwamba ili mto huu udumu na ili mto huu uendelee kututunza milele na milele, basi na sisi wenyewe tuutunze.
Mradi wa maji wa Rwengera Relini, Rwengera Darajani unagharimu shilingi za Kitanzania milioni 761 na utakapokamilika utahudumia wakazi wapatao 7800 wa Rwengera Relini, Rwengera Darajani na sehemu ya Old Korogwe. Changamoto ni kubwa kwa sababu wakazi wa eneo hilo ambalo tunalisema wanategemea kuja mtoni moja kwa moja ambao kuna hatari ya kupata ajali za mamba. Lakini pia kwa kule Rwengera Relini, Rwengera Darajani kuna visima ambavyo tumevichimba, sasa vyenyewe maji yake ni ya chumvi sana. Kwa maana hiyo huu mradi unaenda kuwapelekea maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yao. Shughuli za kilimo zinaathiri kwa sababu wengine wanatumia madawa katika kuotesha mazao yao hususan mboga mboga. Lakini sasa na yenyewe maji tunahitaji kwa maendeleo. Tunachokifanya sisi, maji tunayochukua hapa, na mto una maji mengi kiasi kwamba maji tunayochukua sisi ni maji kidogo tu kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Tunachokifanya kama wataalamu wa maji, ili tuweze kupata maji safi na salama, tutayatreat haya maji ili wananchi waweze kupata maji yaliyo safi na salama.
Mkoa umetengewa bajeti ya jumla bilioni 21 kupitia fedha za National Water Fund pamoja na miradi ya PBR, Payment by Results. Lakini pia tumetengewa fedha za UVICO 19 kupitia IFM bilioni 6.7. Kwa hiyo kila wilaya inakuwa na utekelezaji wa miradi hii. Leo tuko mradi wa Rwengera Relini Darajani ambao wenyewe ulianza tangu mwaka jana 2019 2020. Kwa hiyo tunaendelea na utekelezaji na tunategemea Januari watu waanze kunywa maji, na kazi ambazo zimebakia na fedha ambazo tumeletewa kipindi hiki zitakamilisha mradi huu na watu waanze kupata huduma. Lakini pia leo ni siku ya pili ya ziara ya mkuu wa mkoa katika mkoa wetu wa Tanga kutembelea miradi ya maji. Ametoa maelekezo ambayo yanahitaji utekelezaji ikiwemo kuhakikisha shule zote zinapata huduma ya maji safi na salama kwa kuchimba visima, lakini pia kuhakikisha jamii zinazozunguka zile shule baada ya kutekeleza miradi hiyo nazo zinanufaika na huduma ile ya maji.